Unajua tena na game kila baada ya siku mbili game, baada ya siku mbili game, fatigue inaingia kwa wachezaji. Kwa hiyo nafikiri ni moja ya sababu ambayo ilisababisha kwetu sisi kidogo game ya leo iwe ngumu.
Matumizi ya nafasi imekuwa tatizo kwako. Forward line yako wameonyesha kutokujiamini. Nini shida?
Ya, ni kweli matatizo, tumekuwa tukitengeneza nafasi na tumekuwa tukizikosa. Unajua tatizo linalokuja kwamba tunakosa muda wa kuweza kusahihisha matatizo kwa sababu kila baada ya siku mbili wacheza game, lakini yote kwa yote tutajitahidi kurudi uwanja mazoezini kuyafanyia kazi ili tuweze kupata nafasi tunazozipata tuweze kutengeneza kuwa ni magoli.
Ukubwa wa Simba na aina ya mastreka ulionao nadhani ni sahihi. Maneno yako mengi kwa wadau hususan washabiki wa Simba kwamba kaliba ya mastreka mlionao hawaendani na hadhi ya klabu.
Mimi nafikiri sasa huwezi kusema hawaendani kwa sababu ndio mastreka tuliokuwa nao. Kitu kikubwa ni kwamba lazima tufanye kazi na watu ambao tuliokuwa nao. Kwa hiyo tutahakikisha kuwatengeneza mastreka tuliokuwa nao kutupa kile kitu ambacho kila mwana Simba anahitaji atupe.
Bado mpo katika mbio za ubingwa?
Ya, nafikiri bado kuna mechi nyingi sana, kwa hiyo huwezi kututoa. Kwa hiyo bado kuna mechi nyingi sana, kwa hiyo bado tunahesabu hizo.
Mwalimu yule Simba Onana tumeona muda mrefu toka majeruhi, lakini leo hii ameingia sasa, amefunga bao la ushindi. Je, kuhusiana na kiwango chake
Ya, nafikiri Adumia akiwa na kiwango kizuri kabisa na amerudi sasa Onana baada ya kutoka majeruhi kwa muda mrefu, tumempa dakika 30 na ameonyesha bado yuko katika hatua nzuri. Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba tuendelee kumtegemea kufanya vizuri katika game.